Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni Pastor Melvin once more, na namshukuru Mungu tuko kwenye hii episode ya Arise and Shine, na this is episode 4, na najua utabarikiwa wapendwa. Na kabla niingie kwenye mafundisho, ningependa tu tuombe kwa ufupi, alafu tutaendelea. Mungu uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa uaminifu wako na upendo wako. Napoenda kushiriki neno lako, namkaribisha Roho wako Mtakatifu akaweze kunitumia nikanene kulingana na mapenzi yako. Naye huyu anayenisikiliza, Roho Mtakatifu ukamsaidie, ukafungue macho yake ya kiroho akapate kuona na masikio yake ya kiroho akapate kusikia na kuelewa. Katika jina la Yesu Kristo naomba yote nikiwa nimeamini, amen. Amen. Mungu akubariki sana. Kama vile nimekuambia ni Pastor Melvin, na ningependa tuendelee ujumbe huu wa Arise and Shine episode 4. Na leo moja kwa moja naenda kwenye maandiko ambapo utakuwa tunasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume chapter 3. Tunapozidi kujifunza, unaona na kuonyesha hali tofauti na kuonyesha hali tofauti tofauti na jinsi ambavyo Mungu alizitatua. Yule yule Mungu jinsi alivyotatua ndio yule yule Mungu ambaye anatatua siku ya leo wapendwa. Kwa hivyo hali yako usifikiri ni kubwa sana. Unaposoma neno unaona watu wengi walipitia changamoto, na changamoto zote ambazo watu wanapitia, hakuna changamoto hata moja haiko kwenye Biblia. Nataka ufananishe kile ambacho nakufundisha na hali yako ili uelewe Mungu ni mwaminifu na Mungu ana mipango mizuri juu ya maisha yako. Don't give up, don't be discouraged. Neno lipo ili litutie nguvu, lituoneshe kwamba hata kama uko kiwete maisha yanawezekana, hata kama hauna pesa bado inawezekana, hata kama wewe si tajiri, hauna mavitu inawezekana. Hali yoyote isikuweke chini. Usijidharau kwa sababu hauna pesa. Usijidharau kwa sababu hauna watoto. Hana hakuwa na mtoto, Mungu alimpa watoto. Lakini angeangalia hali yake jinsi ilivyokuwa, akae tu pale, angekufa na hali yake. Lakini aliarise na shine, aliarise akatafuta uso wa Mungu, akaamini nitakuwa na mtoto, akamwamini Mungu na akapata watoto. Ndio hivyo hivyo iko leo. Naomba tusome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3. Watu wengi wamebaki kwenye hali yao. Inasema hivi: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake, alichukuliwa na watu. Kwa hivyo huyu mtu hakuwa anajua kutembea ni nini. Hakuwa amepata furaha ya miguu. Alikuwa na miguu ambayo afurahii. Wapendwa, kwa hii maisha waweza kuwa na kitu ambacho haufurahii. Uko nacho haufurahii, uko na mke haufurahii, uko na mme haufurahii, uko na watoto haufurahii. Hii ndio hali huyu mtu alikuwa. Nataka uimagine uko na kazi lakini hauifurahii. Hasa huyu mtu tangu kuzaliwa kwa mama yake amezaliwa na miguu, lakini ile miguu haifunction, haimsaidii. Sasa aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamake alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Watu waliomchukua bado hawakuweza kumsaidia. Si kwa sababu hawakuwa na uwezo, ni kwa sababu wapendwa, watu, shida yako watu hawawezi kukusaidia. Watu waga wanakutuma ukajisaidie. Ndio hata wewe ambaye unanisikiliza saizi, nimekusomea maandiko kwenye Yeremia 17 mstari wa 6, inasema alaaniwe mtu amtegemeaye mwanadamu na ndani ya moyo wake amemwacha Mungu. Atakuwa kama fukara aliye nyikani. Hizo ni hali mbili mbaya sana. Ni fukara. Fukara ni mtu maskini hana kitu. Na kitu cha pili, nyikani ni mahali hakuna kitu na hakuna chakula. Kwa hivyo unapowategemea wanadamu, wewe mwenyewe unakuwa hauna chochote. Unakuwa masikini, haumove step. Akili yako ni maskini, moyo wako ni maskini, hauna furaha, huwezi kufurahia, hauna amani, hauna hope, hauna future. Unakuwa katika hiyo hali. Imetaja mambo mawili. Fukara ni mtu, nyikani ni mahali.
Kwa hivyo wewe unakuwa ni mtu ambaye hayuko mahali na haendi mahali. Hasa huyu mtu angalia, ndio ujue kwa nini Mungu hataki watu wategemee watu. Hawa watu wamembeba, wanaweza kumsaidia lakini hawakumsaidia. Wanambeba. Vile wanambeba inakaa ni kama wapendwa, amini Mungu juu ya maisha yako. Kuna mtu hata tunapoongea saa hizi, unapoishi kwa nyumba ya mtu, uwaga hauna raha, hauwezi kulala ule wakati unataka, hauwezi kufanya mambo jinsi ambavyo unataka. We unakuwa kama mtumwa, hauna freedom. Unaamuliwa vile utafanya. Hata wakati haujisikii kufanya kitu lazima utafanya kwa sababu unaamuliwa. Kwa hivyo hata huyu mtu alikuwa na hali ambapo hata akipelekwa mahali ambapo hataki, hana budi ataenda hapo. Sababu si miguu yuko nayo, lakini haimtembezi. Kwa hivyo people could take advantage, wampeleke tu hapo. Na hata hizi sadaka uende alipokuwa anaomba hazikuwa zake. Kama vile unaonaga watu wengi wako town, wengine ni viwete, wengine hawana uwezo. Kuna mtu alichukua akaanzisha kampuni, anaendaga anaweka town asubuhi chini, wanachukua pesa, hiyo pesa hata wao haiwasaidii. Huyo ambaye anawatumia ndio yeye ndio anaitumia. Na si ati hata wewe ambaye unafanya hivyo hiyo pesa itakusaidia. Hiyo ni laana. Unaharibu kazi ya Mungu. Na Mungu akusaidie sana. Sababu najua hata huu ujumbe utafikia watu ambao wanafanya mambo kama hayo. Watu ambao wanawatumia watu ili kujisaidia, huwezi kusaidika. Kutumia watu kwa njia mbaya. Sasa huyu mtu, watu the best thing they could do ni kumbeba wamweke mahali, lakini wasingemsaidia. Haya, angalia vile anasema. Wakamweka aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Sasa huyu mtu alikuwa amezoea kuomba, kuomba, kuomba tu, asaidiwe na watu, kutegemea watu. Najua naongea na mtu ambaye labda amezoea kutegemea watu. Yeye anaonaga kama hawezi bila watu, lazima asaidiwe. Nimekuja kukwambia you are well able. You are just supposed to arise and shine. Unatakiwa mtu wa Mungu ambaye atakwambia kweli kama vile nakwambia. Hiyo kweli ukisikia hiyo ushikiliwe tu mkono ujisaidie. Na hivyo ndio watu wa Mungu wanafanya. Lakini mtu wa kawaida, watu wa kawaida wale kazi yao ilikuwa ni kumpeleka pale kwa Beautiful Gate aombe. Huyu mtu aliomba kwa miaka mingi sana, lakini hiyo pesa hakuna mahali unasikia ilimsaidia. Haikumpa aweze kutembea. Ndio pale nilikuwa nakwambia wapendwa, waweza kuwa na pesa lakini alikuwa anapewa sadaka lakini haimfanyi atembee. Anakaa kwenye Beautiful Gate lakini hafanyiki beautiful, au maisha yake hayafanyiki mazuri kwa sababu yuko kwenye Beautiful Gate. Wale huenda walimpeleka kwenye Beautiful Gate, walimpeleka pale ili aweze kuonekana. Lakini Beautiful Gate isingeleta urembo wa maisha yake. Na ile Beautiful Gate ilikuwa ni ya hekalu. Wapendwa, ni wengi wako kanisani, lakini kanisa haiwezi kusolve their issues. Nisikilize vizuri na ushike. Huyo mtu alikuwa nje ya hekalu. Pale hekaluni kuna uponyaji. Pale hekaluni kuna uokovu. Pale hekaluni kuna msaada. Lakini huyu jamaa huo msaada haukumfikia, na alikuwa pale kwenye gate. Na gate ni main entry, pale ambapo watu wanaingia. Kumaanisha hata wale ambao walikuwa pale ndani walikuwa wanaingia wakitoka, wanamwona huyu mtu lakini hawezi kumsaidia. Wengi wanatafuta msaada kwa washirika wenzao. Wengi wanatafuta kukonfortiwa pale unaenda kanisani. Na sisemi ni vibaya, kuna kitu nakwambia. Wengi wanatafuta msaada kwa watu wawasaidie. Wapendwa, lakini watu hawawezi kukusaidia. Hata Petro na Yohana, yale maneno walimwambia yule mtu, wakasema sisi hatuna pesa, Hatuna fedha wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu amka na utembee. Kwa hivyo suluhisho ni Yesu tu. Imagine alikuwa hekaluni kama vile wewe uko kanisani na bado uko kwa shida yako, na bado alikuwa kiwete. Kwa nini alikuwa kiwete na yuko hekaluni pale kwa mlango? Kunacho kitu ambacho hakuwa amepata ambacho ndio hapo uponyaji upo. Na wengi wako kanisani wakitafuta uponyaji, mpaka naona watu wanaambiwa wapande sijui miti ya uzima, wengine wanaambiwa wanywe anointing water, wengine wanaambiwa wapakwe mafuta, lakini magonjwa hayawatoki kwa sababu sio mafuta yataleta uponyaji. Ngoja tuendelee kujifunza tuone what happened. Ndio nakwambia ndugu yangu, arise and shine. Know the truth, you shall be free. Utapokea uponyaji mpaka utashangaa, why have I been wasting time? Si nimwamini Yesu na nimwangalie yeye na nichukue hatua ya imani. Arise and shine. Biblia inasema mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Kwa hivyo yeye alikuwa anaona tu sadaka. Kuna watu wanaona tu pesa. Kuna watu wanaona tu mali. Kuna watu tu wanaona vitu. Pamoja na ile hali wako inahitaji zaidi ya kile wanaona, lakini hawaoni hivyo. Sikiza mstari wa 4 nasema, na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Leo najua kuna mtu ana matarajio. Una matarajio ya kupata kazi, ni sawa. Una matarajio ya kupata afya. Una matarajio ya kitu fulani. Sasa huyu alikuwa na matarajio ya kile ambacho amezoea kutarajia. Alikuwa amezoea kupewa pesa. Kwa hivyo hakuona zaidi ya pesa. Wapendwa, mtu uwaga anaona kiwango kile ambacho anaamini. Sasa huyu yeye imani yake ilikuwa katika kupewa tu sadaka. Kwa hivyo asingeona chochote kingine. Msaada wake alikuwa anaona ni sadaka tu. Hata wewe kuna limitation umejiwekea kwa maisha. Wewe unaona msaada wako ni kanisa, msaada wako ni pesa, msaada wako ni watu, msaada wako ni marafiki, lakini hauoni beyond. Nimekuja kuambia leo kunacho beyond. Nataka uone beyond. Na ndio hili neno nimetumwa nikuelezee ili uone beyond. Sasa mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni aombe pesa, akaangalia akitarajia kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Akamshika mkono wa kuume. Angalia, ndio nakwambia jioni ya leo, hauhitaji mtu akufanyie kitu. Unahitaji kushikwa mkono na neno la Mungu. Unahitaji kushikwa mkono na mtumishi wa Mungu. Na ndio maana jioni ya leo hiyo ndio kazi nafanya. Nimekuja kukushika mkono, nikwambie inuka. Angalia huyu kiwete. Petro alimwangalia, ni mtu ambaye hakuwahi kutembea. Alizaliwa akiwa kiwete toka akiwa tumbo la mamake. Hana experience ya kutembea wala hajui kutembea ni nini. Nimekuja kukwambia biashara usiyoijua utaweza kuifanya. Chochote ambacho hauna experience, ndoa ambayo hauna experience, umeshindwa kuimanage, umeshindwa kuivumilia, umeshindwa kukaa, Mungu atakupa ufunuo, lakini you need to arise. Petro na Yohana. Petro akamshika mkono akamwambia ondoka. Akaondoka, akamshika mkono wa kuume. Soma mstari wa 7 uone. Inasema akamshika mkono wa kuume akamuinua, maana nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Imagine aliposhikwa mkono akaambiwa ondoka, Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Hakuanza kusema mimi ni kiwete, hakuanza kusema mimi siwezi, sijawahi kutembea tangu nizaliwe kwa tumbo ya mama yangu. Wapendwa, usiku wa leo nimekuja kukwambia, wacha kuangalia pale ambapo umetoka, wacha kuangalia sababu za kushindwa. Arise and shine, simama na utembee. Jamaa aliposhikwa mkono, aliposimama, alianza kutembea, akaanza kuondoka, akatoka kwenye ile beautiful gate. Mambo ya kuombaomba pesa ikaisha. Jamaa akaweza kujitegemea, akaingia hekaluni kama wengine. Wapendwa, usikubali shetani akuzuilie pale tu kwenye gate ukiwa na uwete wako. Wapendwa, alipoingia hekaluni alikuwa tayari amepokea uponyaji. Hakuwa anaenda hekaluni kupokea uponyaji, alipokea kabla ya kuingia uponyaji. Kabla ya kuingia hekaluni alipokea uponyaji. Ngoja nikwambie wapendwa, tayari Mungu amekuwekea baraka yako. Mungu anataka kukuinua, anataka kukuponya usiku wa leo, anataka abadilishe maisha yako. We unasema sikusoma, we unasema sina uwezo, we ambaye umekuwa unateseka tangu ukiwa mdogo, we ambaye unasema wazazi wangu walikufa wakaniacha, nimekwambia arise and shine. Wacha kuangalia vile ambavyo wazazi wamekuacha. Najua sio rahisi wapendwa, hata kwa huyu kiwete haikuwa rahisi, lakini aliposhikwa mkono alisimama, akaanza kutembea. Hakudoubt vile anatembea. Siku ya leo nataka usimame, ujitie nguvu, uanze kutembea, uanze kutembea, uanze kutembea kwa uponyaji, uanze kutembea kwa ushindi. Jamaa akaenda hekaluni, akaanza kucheza, akaanza kudance. Kiwete ana dance. Shetani alikuwa amemfunga, amemweka pale, hawezi kufurahia. Miguu tangu akizaliwa, alizaliwa akibebwa. Wapendwa, najua umepitia hiyo hali kwa muda mrefu, lakini nimekuletea habari njema. Arise and shine, for the glory has come. Utukufu tayari upo wapendwa. Utukufu umekuja, utukufu wa kukuponya, utukufu wa kukuinua wapendwa, utukufu wa kukubariki. Arise, simama. Jamaa akasimama, maisha yake yakabadilika. Ningeomba hiyo hiyo nguvu, hiyo hiyo imani ifanye kazi kwa maisha yako. Nataka umwamini Mungu. Usione haiwezekani. Umekosa school fees, umekosa house rent, umekosa kazi, umekosa pesa, magonjwa yanakuhangaisha, watoto wanakusumbua, ni mume anakuhangaisha, ni mke anakuhangaisha. Usiku wa leo nimekuja kukwambia arise, arise, usi give up. Usijinyonge kwa sababu unaona kama umefika mwisho. Usijidharau kwa sababu unaona haijawezekana. Wapendwa, huyu mtu alikaa kwa hiyo hali yake toka akiwa tumbo, ametoka kwa tumbo la mama yake akaingia kwa hali ngumu. Wapendwa, wewe haujaishi hivyo wapendwa, maisha yako hayajakuwa hivyo milele. Ni hali tu imekuja kwa maisha yako ikakuaffect. Kama huyo aliweza kusimama, je, itakuwa wewe? Katika jina la Yesu Kristo ninakuombea ukasimame kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, in the mighty name of Jesus Christ, ukapokee nguvu mpya. Ninakushika mkono kwa neno la Mungu, ukasimame, ukapokee nguvu hiyo miguu, in the mighty name of Jesus Christ. I command hayo mapepo, maroho, hiyo roho ambayo inakuonyesha uwezi, hiyo roho ambayo inakuvunja moyo, hiyo roho ambayo inakuvuruta nyuma, ikashindwa katika jina la Yesu Kristo. May you stand, arise, arise and shine katika jina la Yesu Kristo. Ninajua unaenda kushine unaposimama. Huyu mtu asingesimama, alishikwa mkono, asingesimama wapendwa, angebaki kwa hali ya uwete, lakini hata alipoinuliwa alipata imani ya kuinuka, akainuka. Inuka katika jina la Yesu Kristo. Inuka in Jesus name. Nataka useme haya maneno. Sema kuanzia sasa. Kuanzia sasa ninaondoka, ninainuka, ninajipa nguvu sasa. Ninapokea nguvu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. It is well with my life from now and forevermore. In Jesus' name.
Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane kwa episode ya 5.